Wasallam ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Maana yake ndio hii taatuhu fima amara, sio unashuhudia kama ni mtume wa Allah alafu mtii. Mtii, unashuhudia kwamba ni mtume wa Allah na umtii kwa yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayoamrisha, au kwa yale aliyosema fateni, fanyeni, tumtii. Waman yutii Allah wa rasulahu, na mwenye kumtii Allah tabaraka wa taala na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, basi huyo atakuwa amefaulu, huyo atakuwa amefuzu na atakuwa amefaulu faulu ulio mkuu. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo inatakiwa tufahamu au tujue ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaja duniani lengo na makusudio tumtii kwa yale yote atakayoyasema hapa duniani, na yote atakayemtii kwa mujibu wa aya ya Allah tabaraka wa taala. Mwenye kumtii Allah na nani? Na Mtume Muhammad, huyo amefaulu. Maana yoyote ambayo wewe utafanya ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrisha ukamtii, basi uko mbele Allah utakuwa ni mwenye kufaulu. Maana Mtume anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Masahaba akauliza, waman aba ya Rasulullah? Mtume anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, katika umma wangu wote utaingia wapi? Peponi, ila yule asiyetaka. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, waman aba, ni nani ambaye hataki kuingia peponi? Mtume akawajibu vipi? Akawajibu kwamba atakayenitii mimi basi huyo amefaulu, na atakayeniasi mimi basi huyo atakuwa amekataa kuingia au amekataa kuingia ndani ya pepo ya Allah, na huyo atakuwa hafai, na mbele ya Allah tabaraka wa taala ataingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Wewe ukimtii mtume ujue wewe ndo unataka pepo. Yule ambaye anamuona wewe anakunywa pombe, mlevi, mwizi, mcheza kamari, mla riba, mzinifu, yule hataki pepo. Yule anaingia katika kundi la wale wanaokataa pepo ya nani? Ya Allah. Wewe ukitenda matendo mema basi wewe ndio unataka pepo. Lakini watusaddiqahu fima akhbara, kusadikisha kwa yale maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyasema. Tusiwe kama wale Makuraish. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisema, wao walikuwa na dharau. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba mimi nimetoka katika safari ya Isra na Mi'raj, nimetoka Mi'raj huko mbinguni, nimeenda kuchukua swala tano. Kwa hiyo hapa nimekuja na swala tano. Makuraishi wakaanza kumpinga, akasema, Muhammad, usiku wa leo tu ni wewe uende urudi. Yaani safari ya usiku mmoja, usiku huo wewe Muhammad, wewe Muhammad, wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anamwambia usiku wa leo wa jana au usiku wa leo wewe umetoka hapa umekwenda juu mbinguni huko mpaka mbingu ya saba, umeenda mpaka kwa Mungu, alafu ukaenda kumwambia Allah akupe swala tano, Allah akupe swala tano, ukarudi nazo usiku mmoja tu. Muhammad, umesema uongo, sio kweli.
Abu Jahal akawa anawaita watu, njoeni msikilize uongo wa Muhammad, njooni. Watu wakamzunguka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanamsikiliza Mtume anasema nini. Akaeleza kwamba mimi ni kabla sijaenda katika Mi'raji nilipitia katika Masjid al-Aqsa, Bait al-Maqdis pale ndio nikaenda. Wakamuuliza, sasa kama ulienda, sasa tunataka tujue kama umeenda au hujaenda. Haya, huo msikiti wa Masjid al-Maqdis ukoje? Mtume akaanza kuelezea uko hivi, uko hivi, uko hivi. Sasa kipindi Mtume anasema, anaelezea msikiti wa Masjid al-Aqsa, Abu Bakar alikuwa anaitikia naam kila muda, kila muda. Abu Bakar alikuwa anasema naam, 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 ndio kweli, umesema kweli kweli, sadaqta. Kwa nini alikuwa anasema vile? Yule alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, alikuwa na pesa, Allah akamjalia kipato. Kwa hiyo zile safari, maana ukiwa mfanyabiashara lazima usafiri, biashara yako ipeleke sehemu fulani, sehemu fulani. Kwa hiyo ndani ya Masjid al-Aqsa alikuwa anapaona vizuri. Kwa hiyo Mtume alipokuwa anasema, Abu Bakar alikuwa anasema sadaqta, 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 umesema kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, mpaka mwisho Mtume akaelezea. Lakini jinsi walivyokuwa hawataki kusikia, walimkataa Mtume Muhammad, hawakusadikisha, hawakuingia katika hili neno watusaddiqahu fima akhbara, kumsadikisha kwa anayohadithia, kumsadikisha kwa anayoyasema, hawakuingia hapa. Wajitinabu manaha anhu wa zajara, na kujiepusha kwa yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakayoyakataza au aliyoyakataza. Miongoni mwa mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyakataza ni shirki. Shirki, la ghaira illa dalla al-ummata alayhi wala sharra illa hadharaha minhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuiona ghairi yoyote isipokuwa alikuwa akiwaambia watu ghairi hiyo. Miongoni mwa ghairi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia sana watu ghairi hizo, at-tauhid, ni kumpokesha Allah, kufanya ibada kwa ajili ya nani? Ya Allah mmoja peke yake, kusali kwa ajili ya Allah, kumwomba Allah, tumuombe Allah mmoja peke yake, tusimshirikishe, tusilete janja janja za kumshirikisha Allah, maana Allah la sharika lahu fi ibadati. Kwa hiyo kwanza ni tauhidi, ndio Mtume alikuwa akisema sana mbele za watu, tauhidi, tauhidi, tauhidi. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia watu shikamani na tauhidi. Sharru alladhi hadharaha minhu shirk, na shari ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikataza watu waache sana sana, ili mengine alikuwa anaelezea kwamba acheni hivi, acheni hivi, lakini shirki nayo alikuwa akielezea sana Mtume Muhammad kwamba acheni shirki, haifai shirki. Shirki ambayo ni dhulma ya kumdhulumu nani? Allah tabaraka wa taala. Na ukiingia katika madhambi makubwa makubwa, lazima jambo la kwanza ni nini? Ni shirki. Ashirku billah, ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Jambo la kwanza ni shirki, ndio tujue shirki ina uzito gani. Allah yuko tayari kukusamehe wewe madhambi yako yote uliyoyatenda duniani tangia ulivyoanza balighi mpaka sasa hivi. Allah yuko tayari kukusamehe madhambi yako. Allah yuko tayari kukusamehe madhambi yako, lakini hayuko tayari kukusamehe shirki. Na ukiwa umefanya shirki, ili Allah akusamehe, msamaha wako utakaomuomba Allah Huo ni msamaha endelevu. Mwambie Allah, ya Rabbi, nakuomba nisamehe na sitarudia tena. Ukirudia tena hiyo shirki utakuwa unamchezea Allah, unamfanyia mzaha. Maana tukiingia katika dhulma, maana dhulma ziko za aina tatu. Japokuwa muda umekwenda sana, lakini nitabidi nizielezee dhulma tatu, nichambue dhulma moja tu nilokusudia. Kuna dhulma tatu. Ya kwanza dhulma ya kumdhulumu Allah, ya pili dhulma ya kujidhulumu mwenyewe, ya tatu dhulma ya kumdhulumu mwenzako. Ni dhulma ngapi hizi? Tatu. Ya kwanza ni dhulma ya kumdhulumu Allah. Ni ipi hiyo dhulma ya kumdhulumu Allah? Ni shirki. Yaani wewe ukimshirikisha Allah ujue wewe ushamdhulumu Allah tayari. Na ndio maana Allah anakasirika pale ambapo anapoona mja wake ambaye ukimuuliza wewe ni nani, nakwambia mimi naitwa Abdullah, naitwa Hussein, naitwa Hasan, naitwa Muhammad. Amechukua jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tabia zake hazifanani na huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio shida iko hapo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumwombe Allah tabaraka wa taala tujalie tuwe ni watu wa tauhidi kweli kweli, tushikamane na tauhidi. Kikubwa zaidi vile vile tumsadikishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maneno aliyosema, lakini tufate yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuamrisha na tukatazike na yote ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotukataza. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.